Kwa upande wa usafiri wa majini, tumetekeleza miradi mikubwa kwenye maziwa makuu ikiwemo ujenzi na ukarabati wa bandari, meli za abiria na mizigo. Kwa upande wa Ziwa Tanganyika, hususan mkoa wa Kigoma, serikali inaendelea na ujenzi na ukarabati wa bandari za Ujiji, Kibirizi na Kabwe na Kigoma zilizopo mkoa wa Kigoma na bandari ya Karema ambayo iko mkoani Katavi na Kasanga ambayo iko mkoani Rukwa. Aidha, tunajenga meli nne kwenye bandari ya Karema ambapo moja imekamilika na nyingine tatu ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Matarajio ni kwamba meli hizi zitakapokamilika zitahudumia Tanzania na nchi jirani za DRC, Zambia na Burundi. Aidha, mwaka jana tulianza ukarabati na uboreshaji wa meli kongwe za MV Liemba ambao tunatarajia kukamilisha katika mwaka ujao wa fedha, na MV Liemba nayo itakuwa inafanya kazi. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa yenu, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kuunganisha reli na usafiri wa meli. Tayari tumesaini mikataba mitatu ya ujenzi wa kiwanda cha ujenzi wa meli, yani shipyard, ambayo umeshaanza kutekelezwa eneo la Katabe hapa Kigoma, na ujenzi wa meli mbili za mizigo, na moja kwa ajili ya Ziwa Tanganyika na nyingine ya kwa ajili ya Ziwa Victoria. Ya hapa Ziwa Tanganyika itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3500 itakayokuwa na ghorofa sakafu mbili, sakafu ya chini na sakafu ya juu, yani ghorofa moja lakini sakafu mbili. Meli hizi maalumu zitapokea shehena za mizigo zinazosafirishwa na reli ya SGR kutoka bandari za Bahari ya Hindi, yani bandari ya Dar es Salaam, Tanga, hata bandari ya Mtwara kama kuna mizigo kule, kwa sababu Mtwara tumeiweka maalum kwa ajili ya pembejeo za kilimo na mambo mengine hayo. Tashusha kule zije Dar na Dar kwa SGR kwenda kwenye mikoa mengine. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu kwenye usafirishaji wa njia ya maji.